Na kesho ndio tutamtawaza kama candidate wetu na atatangazwa na kila mtu, hata rais wetu atakuwa hapo. Kwa hivyo vile watu wamesema hapa, kesho sio mambo yetu sisi wenyewe. Wewe kama vile Beatrice amesema hapa, wewe usije ukatuletea siasa yako na watu wale wengine. Kesho ni siku ya baba peke yake. Baba. Kesho ni baba. Wewe candidate, tukiona unabebana na mambo yako namna hiyo, tutajua wewe ndio unaharibia baba. Kwa hivyo wewe candidate, ugoje siku yako, uendelee round. Na sisi kama watu wa Azimio, adui yetu ni mmoja, UDA. Adui yetu ni nani?
UDA.
Adui wa Azimio ni nani?
UDA.
UDA, udaku, hao watu wa UDA ndio adui wetu. Kwa hivyo sisi ambao ni familia ya Azimio tunafanya siasa kama ndugu na dada. Mnasikia? Tunafanya siasa kama ndugu na dada. Ndio dakika ya mwisho tuweze kusafisha hao watu wanaitwa UDA katika Nairobi. Ndio Nairobi yote iwe ni Azimio. Mimi ninataka kwenda Kisumu saa hii sababu ni lazima tuende mahali baba anaenda huko Kisumu, hata sisi tuone watu wa huko wanasema namna gani. Tulikuja hapa mapema, tunamgoja kiongozi wetu hapa Junet, naye ndio aje na rutuba ya kesho, mambo itakuwa namna gani, ndio tuendelee namna hiyo. Lakini watu wa Nairobi tuweke heshima kubwa, na haswa sisi viongozi, sisi na aspirants wote ambayo wako hapa na wale hawako, tuwaeleze ya kwamba kesho sio siku yetu, kesho ni siku ya baba na Uhuru na president wetu, watu hawa wawili. Wewe usije ukatuletea undaku wako wa kutaka kusema ni unabebwa juu. Kuna kubebwa juu hapa. Kesho kubebwa juu ni Raila Amolo Odinga the fifth peke yake, the president wetu. Wewe usije ukasema utakuja ubebwe ati uingizwe kwa kiwanja ndio uonekane, na labda kama rais hayuko hapa hata hujulikani wewe ni mtu aina gani. Sasa unataka kustua watu tu ati wewe unajulikana uone. Mzee anajua kila mtu, hakuna haja ya kuleta placards hapa. Hakuna mzee, huyu ni mzee na historia ya kila mtu Kenya hii. Raila ndio historia ya Kenya. Na yeye anajua kila mtu, anajua Maina Kamanda, anajua Esther, anajua chairman wetu Arandwa, anajua kila mtu. Kwa hivyo hakuna haja kwa mkutano yake kumletea mambo mengine. Tulikuwa tumekuja sasa kuona ile mikakati vile inapangwa, tumeona inapangwa vizuri. Sisi wengine ambao tunaenda Kisumu sasa twende Kisumu, wale kijana mwenye boma hii kijana Captain Babu mwenyewe ndio ataendesha kipindi hiyo ingine, wazunguke na sisi mtukubali tufanye nini? Na sisi mtukubali ndio tuungane na baba, hata tusikie wale watu wa eneo hiyo. Baba ameshaenda mpaka mlima kwetu.
Kabisa.
Kwetu mlima hakuna shida. Sasa saa hii kura ikipigwa saa hii, Raila ni president wa Kenya hii.
Correct.
Ile kitu tunatafuta sasa kwetu Central ni viti ya wajumbe, MCAs na governor. Lakini ya mzee hiyo imeshapita. Mnasikia hiyo maneno? Mungu awabariki.